Yaani Biblia pia inasema uongo. Haki wale watu wanamuadvise. Haya. Mimi ningeadvise hata mheshimiwa kama Murkomen. Nawaambia, nawaomba tu kama mjinga na kama takataka, lakini kwa Mungu ni faida. Hata kama sitasikilizwa, basi sikilizeni wengine. Wasishike Gachagua. Hawatakuwa wanasuluhisha shida, watakuwa wanachimbua kidonda. Wasidhubutu. Sisemi kutakuwa vita, but wasijaribu. Wasijaribu. Wangemuita wakae na yeye wamwambie mzee, kuja tukae. Yani wapi unaona kuna shida? Si ati wampatie nini, nasema tu wamuongeleshe. Lakini mimi nawapa tu hiyo mawaidha. Na kama nasema kwa ujinga basi ni sawa. Nchi ni yetu na mimi ni Mkenya. Na unajua utawala unaishanga tu. Inafika mahali. But neno la Mungu linadumu milele na milele. Hata mimi ni mshauri wa Kenya. Lazima nitoe maono kwa Kenya. Kwani nitaficha nini? Bwana apewe sifa. Yeah, hata wengine wananionea vibaya juu nimetamka jamaa anaweza fanya hivyo hiyo kitu kingine mara ya pili. Nasema kwa jina la Yesu, Mungu aliyesema na kama tena amesema utafanya. Mungu kama anakupa ufalme na anaona uwezi, anarejeshea wale ndio waanze kuwashinda vizuri. Muombe, mwambie Mungu aingilie kati tu.